Mkate.
Amen.
Mitume walimega mkate nyumba kwa nyumba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Walimega mkate nyumba kwa nyumba. Tulikuwa tukifanya hivi, tunaenda kwa Mama Rebeka, tunafanya ibada, tunamega mkate, yaani tunatumia meza ya Bwana kwake.
Yes. Amen.
Na tukitoka kwa Mama Rebeka tunaenda kwa Beatrice, tunafika huko tunamega mkate hapo nyumbani kwake na tunafanya maombi. Tukitoka huko tunaenda Kawe, hivyo hivyo.
Amen.
Tunaenda huko kwa kina Martha, tunaenda tunamega mkate na tunafanya ibada huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mitume walifanya hivyo.
Yes.
Hiyo ndiyo misingi ya kanisa. Misingi ya kanisa sio maji ya upako. Misingi ya kanisa sio chumvi ya upako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Misingi ya kanisa sio vitambaa ama nyoka wa upako. Nimeona kwenye mtandao kuna mchungaji ameenda kuchukua nyoka wa upako, nyoka anamleta kanisani, anasema kwamba ni nyoka wa upako huyo. Haleluya.
Amen.
Akasema kwamba yani kumbe Mungu aliachilia upako mwingi ndani ya nyoka. Kwa hiyo watu kila atakayemgusa nyoka huyu anapona. Akambeba yule nyoka akawa anacheza naye, akawa anacheza naye yule nyoka. Mwisho yule nyoka akamgonga na akafa. Haleluya.
Amen.
Nadhani video hii ninayo hapo ndani. Kwa hiyo misingi ya kanisa sio tu vitu vinavyoonekana. Sio vitu ambavyo vinavyofanyeje?
Vinavyoonekana.
Vinavyoonekana. Watu wengi wanatamani vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo kuumega mkate ni hatua ya tatu. Kwa nini tunaumega mkate? Haleluya.
Amen.
Nilisema hivyo. Wachawi na watu wa giza wana nguvu kwa sababu wanakunywa damu za watu na kula miili za watu. Sasa Yesu aliona vema ili tuweze kushindana nao na kuwashinda, ni lazima pia naye atoe mwili wake kama dhabihu takatifu, atoe mwili wake, tule mwili wake na tunywe damu yake. Haleluya.
Amen.
Tukinywa damu ya Yesu na kula mwili wa Yesu, tuna nguvu ya kuipindua ulimwengu. Tuna nguvu ya kupindua wachawi wanaowanga sahihi ambao tunapoongea hivi.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Lakini kwa taarifa yenu ni kwamba mazingira haya hakuna mchawi atakayepitia hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinzudi hakuna mchawi atakayepita hapa. Kwa sababu tunamhubiri na kumtangaza mfalme wa falme, kamanda wa vita.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo msingi wa tatu ni kumega mkate. Lakini makanisa leo hii haishughuliki na kumega mkate. Kuna makanisa ina miezi kadhaa wala haijui hata.